Katibu Mkuu Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Taifa, Jokate Mwegelo amewaasa vijana kutokutumika katika vitendo ambavyo vitapelekea kuvunjika kwa amani pamoja na kuporomoka kwa maadili ndani ya jamii. Hayo ameyasema wakati alipokuwa akihutubia katika mkutano mkuu wa UVCCM Taifa uliofanyika mtaa wa Shirabera mjini Geita, ambapo amewataka viongozi wa chama na serikali ngazi ya mkoa yote nchini kuanza kutambua vijana wenye uwezo ambao watakuwa na uwezo wa kuongoza serikali kuelekea uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa.
Ujumbe wetu wa kwanza, tunaendelea kuwahimiza vijana wote, hususan vijana wa Chama cha Mapinduzi, kutokubali kutumika vibaya. Vijana tusinunuliwe, vijana tujitambue, tujue tuna fursa kubwa chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tuna kazi kubwa ya kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Baada ya kutafuta zile kura, tuna kazi kubwa ya kuzilinda kura za Chama cha Mapinduzi. Lakini pamoja na hayo, ni lazima tupate kundi kubwa la vijana wanaojitokeza kugombea nafasi mbalimbali tukianza mwaka huu na serikali za vijiji na mitaa. Sasa maelekezo yangu, manake hapa tunamaliza mambo fasta fasta, tuendelee na shughuli zingine, mambo ni mengi, muda ni mchache. Maelekezo yangu kwa viongozi wote wa mikoa yote nchini Tanzania, wenye viti hapa mpo, anzeni kutambua vijana wenye uwezo ambao mnaona wanaweza kugombea nafasi mbalimbali tukianza na uchaguzi wa mwaka huu wa serikali za vijiji na mitaa. Muwatambue, muanze kuwalea, muwahamasishe wagombee. Na sisi kwa ngazi yetu, kwa vijana wenye sifa, tutahamasisha chama kiwateue. Kwamba ofisi ya katibu mkuu sio ofisi ya watu kukimbilia kupigana shoti na umbea na fitna na kuchonganishana. Ofisi ya katibu mkuu ni ofisi ya watu kuleta maneno mema kwa ajili ya kuwasemea kwa wema vijana wenzao. Nyakati za vijana kutopeana support zimepitwa na wakati. Chini ya Comrade Mohamed Kawaida, tunataka vijana wote wafanikiwe, kila mmoja kwa nafasi yake kadri Mwenyezi Mungu alivyompangia. Kwa hiyo niwahakikishie vijana wenzangu, ofisi ya katibu mkuu haitakuwa kikwazo kwenu kujiendeleza, hususan kwenye tasnia hii ya kisiasa. Lakini pamoja na hayo, niwasisitize vijana wenzangu, ikifika wakati kwenye maboresho ya daftari la wapiga kura, tujisogeze kwa wingi, tujipange vizuri. Tumepokea taarifa ya chama, wamejipanga, lakini sisi kama vijana hatupasi kukaa nyuma. Tuzingatie maelekezo ya chama, tuungane na chama katika kuhakikisha wale wote wenye sifa za kugombea wanajiandikisha, ili tupate jeshi letu la uhakika ifikapo mwakani. Lakini ikija kwenye suala la serikali za mitaa na vijiji, hali kadhalika tusikae nyuma. Vijana mpo? Vijana mpo? Hii namba kubwa naiona hapa, tuione kwa vitendo kama mwenyekiti wa chama alivyosema, kwamba tusiishie tu kuja kwenye vikao kama hivi, twende tukatende huko tunakotoka, tuhamasishe vijana wengi, lakini pia tuhamasishe wazazi wetu kuweza kushiriki kamilifu katika uchaguzi unaokuja.
Ndugu katibu mkuu, pili, napenda niwapongeze vijana wenzangu hawa, vijana wa Geita, hakika mmetisha, mmenivika nguo mimi mwenyekiti wenu. Siku nyingine tukiomba ugeni wowote wanaweza kuja. Saluti kwenu vijana wa Geita, asanteni sana. Lakini asante sana. Lakini ndugu katibu mkuu, haya yamefanywa kwa sababu nina wenye viti wazuri sana wa wilaya, wameratibu shughuli hii wakaiona kama ya kwao, na mimi ninasema umetusisitiza sana kuwa na umoja, kuwa na ushikamano. Mimi nawapenda sana wenye viti wangu, na tutakuahidi tutaendeleza umoja huu ambao umeukuta Geita, na mimi nitakuwa msimamizi, sitauvunja umoja huu. Ndugu katibu mkuu, pili, naomba niwapongeze ninyi, nikianza na wewe kwa kuteuliwa na halmashauri kuu ya CCM ya Taifa kwa kuwa katibu mkuu wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania. Hongera sana sana vijana wa Geita, tunakupongeza. Lakini pia kama wimbo ulivyosema, sisi vijana wa Geita tuna imani kubwa sana na wewe.
Na hii sehemu yako hii ndio ya kwako. Kule ulikuwa chuoni wanakupitisha, sasa umerudi nyumbani, karibu kwako. Kule kidogo ilikuwa sio, hapa ndio penyewe. Si mnamwona jamani? Amefiti hajafiti? Hapo ndio kwako sasa.